Matumaini ni makubwa sana. Ngoja niwaambie kitu kimoja. Sasa naomba nizungumzie mpira. Yanga tulikuwa tumeyumba tu kwa sababu fomu yetu, ile fomu yetu tulikuwa hatupo nayo na kulikuwa na sintofahamu kadhaa, lakini tumeziseto. Na kama mnaangalia, kama light Yanga angecheza kama alivyocheza leo mechi zilizopita, saizi Yanga angekuwa na pointi 12. Nyote ni mashahidi, lakini tulikuwa tumepoteza ile fomu yetu. Sasa fomu yetu imerudi. Sio yule Semalja, sio yule sijui nani, wale wote kiwango chao kikompea na Yanga ni kidogo. Mazembe leo kama mnashuhudia alitakiwa afe goli zaidi ya goli 5 leo. Kama mkweli nini watu wa mpira, alikuwa anakufa zaidi ya goli 5. Sasa hii ndio Yanga. Kwa hiyo hawa wanaokuja wataendelea kutupa pointi. Tutaonesha kwamba sisi tulitetereka kidogo, ila kwetu ni huku. Si umeelewa?
Kimataifa tumeona Yanga kweli imekuwa ikitafuta nafasi lakini inashindwa kutumia vizuri. Yaani
Imerudi kwenye makali yake. Sijui umenielewa. Sasa mwisho wa siku tumewaonesha kwamba Yanga ni wakina nani, sisi ni wakubwa hapa East Africa na Afrika nzima kwa ujumla. Tumewaonesha, tumechukua pointi 3 na magoli 3 kwa mpira mzuri, kwa kiwango kizuri. Goli la Clement mimi naamini mtaliona wenyewe pale CAF wakiliposti.
Unalizungumziaje?
Ile goli ni amazing sana. Ile goli nakumbuka mara mwisho alifunga mtu anaitwa Steven Gerrard kutoka Liverpool. Kama mnakumbuka, ndo alikuwa anapiga magoli kama yale, magoli ya maamuzi. Leo hii kijana Clement Mzize amefanya uamuzi na amefungua njia kwa magoli yetu ya Young Down Africans. Ase tunatisha sana. Yaani
Kwa hiyo ile kauli ya TRA imefana leo.
mimi nilikwambia, kama nakumbuka wewe ulinioji pia, nikakwambia TRA wazee wa touch, release and attack, tunaenda kukionyesha Benjamin Mkapa, na leo tumekionyesha kweli. Tumegusa, tumeachia, tumeattack. Kama umeona TRA imelipa, sisi kama TRA wa mamlaka ya ukusanyaji wa mapato, sasa sisi ni wakusanyaji wa pointi 3, sio za NBC tu. Sasa hivi tunakusanya hadi za CAF Champions League tumezikusanya. Yeah.
Unazungumziaje kiwango cha Kibwana Shomari kwa sababu tumeona kwenye kipindi cha kwanza hakuwa bora zaidi, lakini kwenye kipindi cha pili tumeona kama kuna kitu alikiongeza.
Yeah. Ile ndio maana ya kuwa professional player, si umeelewa? Ukicheza na wachezaji wakubwa una gain vitu. Kibwana kipindi cha kwanza mimi nilikaa na jirani yangu akasema Kibwana atoke sijui vipi, nikamwambia sikiliza, huyu ni mchezaji mkubwa hapa ndo inabidi aonyeshe ukomavu wake. Amekosea, arikave, atulie, arudi, ajisawazishe. Na kweli ndo alichokifanya Kibwana. Hajatoka kwenye mchezo, amerudi vizuri, amerudi kwa kasi, na mwisho wa siku tumeona matokeo yake, tumeona faida zake. Tumepata alama 3, ameshika kabisa ule upande. Kibwana leo anaruka, Jadu mwenyewe ana afadhali rafiki yangu. Anaruka hata Jadu ana afadhali. Yaani anapaa kabisa kama eagle. Umeona? Yaani maana touch, release and attack. Ase inazidi kufanya kazi. Ally Kamwe, ulipo naomba tafuta kingine tuletee, si tutaimba nacho, tutasema nacho. Ulisema nikutafsirie kwa Kiingereza, nimekutafsiria. Nataka ulete kingine nikupe tena.
Hebu hapo hiyo ya Kiingereza gusa achia.
Yeah. Touch, release and attack. Yaani una touch, sawa, unapokea, sawa, una release, unaachia, alafu una attack, unashambulia, unakwenda kwao. Si umeelewa? Ndio tunachokifanya kwa Yanga Young African, na tutaendelea kukifanya hiki mpaka msemaji wetu atakapotuletea nyingine na tutaruka nayo.
Tumaini hapo.